Utabandika mafuta yako kama hivi, hakikisha umetia mafuta ya kutosha, kisha utatia mahindi, alafu tutatia chumvi. Wengine wanapenda kutia chumvi popcorn zikiwa zishaiva, lakini mimi napenda chumvi ambayo imepikwa kwa sababu kwanza ni nzuri kwa afya. Kisha utakoroga ili kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu utafunika. Hakikisha umefunika vizuri, manake zikianza kupop inaweza mfuniko ukatoka. Kwa hakikisha umefunika vizuri. Baada ya muda utazisikia zinaanza kuiva. Kwa hiyo utahakikisha mfuniko umefunika vizuri, alafu popcorn zako zitakuwa tayari. Popcorn zetu sasa ziko tayari. Kama mpenda recipe hii usisahau kulike, comment, kusubscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.